Meanwhile, a row is simmering between residents of Kiambu and Murang'a counties over a proposal to relocate the Soya Bridge, which connects Thika and Gatanga constituencies across River Thika. The residents of Ngoliba in Kiambu County have opposed the plan, accusing a local politician of attempting to have the steel bridge moved instead of repairing its sagging section. The residents say the bridge, constructed in 2022 at 25 million shillings after the previous one was swept away by floods, remains a vital link to farmers, traders and school-going children. Residents are calling for the bridge to be repaired rather than relocated, noted that several children had previously drowned while attempting to cross the river before the bridge was built.
Kuna magoons wamesimama huko na wako na matingatinga. Mimi mara moja nikachukua gari nikakuja haraka haraka, na wakati nimefika hapa, kwa kweli nimekuta daraja inaibiwa. Hata pande hiyo ukiangalia sasa, hii daraja imeinama, hata hatujui sasa usalama wake.
Watu wengi wenye wanalima pande hii wanatumia watu wa kibarua kutoka pande ile ya wenye wanafanya hapa Ithanga, wanatoa wafanyikazi pande ya Kiambu. Wafanyikazi watakuwa wakipita wapi? Huwezi kuja ufanyie 300 hapa na umezunguka all the way from Gataigoro kukuja hapa na barabara ya kulipisha 400. Wengi wa pande hii wa shule wanakuja pale Ngoliba Secondary ile iko pale juu, watakuwa wakisomea wapi? Ng'ombe za pande hii zinakuja kula pande ya kwetu, za huku kwetu zinakuja kula pande hii. Tutakuwa tukifanya biashara yetu kivipi?
Kama maendeleo yetu ya pande ya Murang'a na pande ya Kiambu. Watoto wa pande hii wanasomea pande ile na watoto wengine wa pande ile wanasomea pande hii. Haya daraja hii ndio tunatumianga wakati ile mtu amekojeka, mama ameumwa na uchungu wa kuzaa, tunatumia hii daraja. Hii daraja hata sio jana peke yake, kuko na wakati mwingine ilikuwa itolewe usiku. Na hatukubali hii daraja itolewe. Kile tunahitaji ni usaidizi, inuliwe iwe kama inaweza saidia kizazi kilio nyuma yetu.